Jambo lingine ambalo kubwa nataka niwashauri jamani, kina dada na wale wote ambao wanawasimamia hawa wadada kwenda kazini UGHAIBUNI, nchi za Kiarabu, wasemesheni jinsi maisha yanavyoenda UGHAIBUNI, matumizi ya pesa. Kwa nini nakuja kuambieni hichi kitu? Kwa sababu watu wanaingia pupa pupa kwenye zile nchi pasipo kujua maisha yanaendaje, matumizi ya pesa yanaenda vipi. Wengi wao wanasahau walikotoka, wanasahau yale mazingira ambayo wameyaacha, wameacha mazingira gani. Kuna watu nikiongea hapa hawezi kunielewa, na kuna watu nikiongea hapa najua wanaweza kalaumu, huyu naye anaongea hivi, anaingilia maisha ya watu na nini na nini. Sio kwamba naingilia maisha ya mtu, na sio kwamba nalazimisha mtu aishi maisha ambayo nataka mimi. Hapana, kazi yangu mimi ni kukushauri. Mtu anakutafuta anakwambia naomba kazi na nitafutie kazi hivi na hivi na nini, yaani anakulilia, anakuhakikishia kabisa mazingira aliyokuwa nayo kuwa ni magumu, magumu tena sana. Unamtafutia kazi, anafika kazini, yaani cha kwanza anasema nataka krimu, anataka sijui mafuta, anataka sijui marosheni gani, anataka sijui kitu gani. Yaani ukiangalia ile package ya vitu anavyovitaka si chini ya 200,000. Ndio kwanza umefika, au hata kama ulifika kipindi kirefu, makorokoro yote hayo ni ya nini? Kweli ununue krimu sijui na manini ya 200,000 au zaidi ya 200,000 au 100,000, wakati familia yako nyumbani inapata tabu, watoto wako wanahangaika, umeitafuta kazi kwa tabu sana, unataka watoto wako wafike sehemu fulani na familia yako na kila kitu. Mtu anaweka mavocha, atapiga, anapiga simu hata kwa watu wasio, yani kazi yake yeye, pesa yake anaifuja tu. Alafu baadaye tunapokea lawama, oh, watu huko wanateswa, pesa zao wanakuwa hawalipi inavyowezekana, pesa zao sijui. Wakati na nyinyi wenyewe mabinti hamuulizi watu waliotangulia, jamani, pesa tutumie vipi? Unanunua krimu ya riali 5 sawa na shilingi 30,000 ya Tanzania. Huna kitu cha muhimu zaidi ya kusema ununue makrimu ya moto hayo ya riali 5 ya hiyo 30,000 ya Tanzania. Kuna joto, kuna kila aina, yani uko jikoni kwenye moto na nini, makrimu ya 30,000 ya nini? Hiyo pesa ukimtumia mtoto wako au familia yako si itamsaidia? Kwa hiyo mabinti, kuweni makini mnapoenda kufanya kazi. Hiyo ni uchungu ile pesa yenu, kuwa naenda kufanya kazi, nataka nifanye kitu fulani. Kina kaka, kina baba, unamsafirisha mkeo au dada yako, mwelekeze vizuri matumizi ya pesa na matumizi ya simu yaliokuwa mabovu hayana maana. Umewekewa wifi humu ndani ya kuweka mavocha kila siku, mpigie huyu, mpigie huyu, mpigie, ya kazi gani? Vocha ya riali 10, 15 mpaka 20. Kuna watu wengine wananipa mpaka kesi, wakwambia wewe mbona ufanya kazi kila siku ananunua vocha tu, anapiga tu vocha kila siku, anapiga tu simu, mbona anapigaga wapi? Na kuna wengi wenu mkisha kufika mnaanza kuingia mtandaoni humo sijui nini na nini na nini, unakutana na wanaume wanakwambia tuma pesa huko na 1 2 3, mnatuma pesa kwa wanaume mpaka nchi za tofauti. Yaani we ni Mtanzania, mimi napokea kesi, huyu mfanyakazi aliyokuja mbona anatuma pesa nchi fulani, kwani huko ndo kwao? Unabaki unajiuliza huyu mfanyakazi vipi, yani imekuwaje? Ndo kwanza kafika. Alafu mwisho wa siku unasema oh, maana yake pesa zetu tumetapeliwa, kazi hapa nahangaika ni ngumu. Lazima kazi itakuwa ngumu kwa sababu unahangaika afu pesa huioni kwa macho. Unatuma tu, unatuma tu nyumbani, unatuma tu kwa nani? Unajua katika kitu ambacho niwaambieni ambacho sio kigumu kwa nchi ya Kiarabu kumtumia mtu pesa ni ile jina ya ile pesa. Jina ya ile pesa inakudanganya. Mtu anakuambia nitumie riali 5 tu. Riali 5 tu nitumie. Unajua ni bei gani riali 5? Nitumie riali 10 tu. Riali 10 tu hiyo nitumie. Kidogo tu 15 nitumie. Unajua ni bei gani riali 10 au 15? Ambao unampa tu mtu kirahisi rahisi tu bila kujua yani vipi. Umeihangaikia kazi kama nini? Kiukweli mnakela. Mnakela.
Yaani mnakera. Mimi napenda nipokee majibu mazuri kwa yule mtu nimempambania. Sikujui hunijui na kuombea maka dua, e Mungu huyu mtu jamani afanikishe kazi yake. E Mungu afanikishe apate kazi yake. Nataka angalau tu nipokee majibu mazuri kwa dada, yaani nimeshafika ngazi nzuri. Hapa nilipo na kiwanja, hapa nilipo napambana hivi, hapa nilipo hivi, au hapa nilipo na pesa yangu nishaiweka kiasi, hapa nilipo yani nina milioni kadhaa. Naona yes, hapa kweli unawapambania watu na wao wanatengeneza mazingira. Lakini nakupambania pesa zako unahonga, unampa huyu, unampa huyu, unapiga masimu, unanunua makrimu, unanunua manguo, unanunua hichi. Wakati kipindi unatafuta kazi, ulikuwa unalalamika mpaka nauli na kutolea unapoenda kutengeneza mambo yako huko. Dada nisaidie tu nauli, dada nisaidie tu kiasi hichi, na kusaidia. Unafika kazini unasahau yote kweli. Uanze kutoa tu pesa kwa watu, uhonge tu watu pesa mtandaoni, utume tu pesa kusikoeleweka. Na kuna kesi nyingine watu wanasahau wanakotoka. Wanasahau hivi, mtu alikotoka alikuwa anahangaika hata ile shilingi 500 tu, 500 tu ile alikuwa anahangaika kuipata, na sio kwamba kwa maigizo, ni ukweli. Anafika kazini anaanza lawama, analaumu mpaka unajuta kwa nini umemtafutia kazi. Tafadhalini mabinti, msiwaangushe wale watu ambao wamewapambania, msiwakatishe tamaa, kwa sababu mtu anashindwa kuwatafutia na wengine kwa sababu ya nyinyi ambao mmeshaweka kwenye nafasi, alafu baada ya hapo mmegeuka lawama badala ya furaha, yani imekuwa ni majuto. Acheni kulaumu, acheni kufananisha maisha. Nimesikia fulani anapewa kiasi hichi, mbona mimi sipewi? Nimesikia jamani, nani aliyosema duniani hapa Mungu anagawa wote sawa, yani wote tunapokea sawa? Nani kasema? Unadhani kwa kuna maskini hapa duniani? Yaani mimi nione mtu kanunua gari niweze kulalamika kwa nini huyu kanunua gari? Nione mtu kajenga nyumba niseme kwa nini huyu kajenga nyumba mimi sijajenga? Inawezekana vipi? Kuweni serious kwenye kazi jamani, kuweni serious, mmeki pesa zenu, mtunze pesa zenu. Sitaki kuwataja majina, niko hapa kuwafahamisha wale wote mlioingia wapya ndo kwanza mmefika, na wale ambao mshaingia zamani. Pale mlipokuwa mnafanya, naombeni mfanye nini? Mjirekebishe kabisa, rekebisheni mambo yenu. Najua kuna watu watasema hapa unaingilia maisha ya watu. Ni lazima niseme, kwa sababu kuna watu wengine wanataka waambiwe ili wakae sawa. Asipoambiwa anaweza asijue. Heshimu pesa unayopewa, hata kama ni riali moja. Wewe usihesabu kwa ile nchi, ihesabu riali moja kwa nchi yako, kuwa hii riali moja nyumbani ni shilingi ngapi? Riali moja nyumbani ni shilingi 6,000. Kweli niweke shilingi 6,000 hapa kila siku niweke vocha? Naongea kitu gani cha muhimu kabisa cha kunimalizia hizi pesa? Utapata majibu. Kumbuka ulikuwa unahangaika kula tu kwa shilingi 2,000 tu, ilikuwa ni changamoto. Jitume kwenye kazi, acheni kulalamika. Kuna watu wanalalamika mpaka inakuwa kero, analalamika, analalamika, analalamika mpaka unajiuliza, huyu mtu malalamiko yote haya hivi kweli alikuwa na haja ya kazi huyu? Hakuna mtu ambaye alianza tu juu, kila mtu alianza chini akapanda juu. Acheni kulinganisha maisha, acheni kusikiliza maneno ya watu. Nimesikia manake fulani, nimesikia huyu sijui nini, manake nimesikia. Mambo ya kusikia hayo. Kuna watu mpaka wameharibiwa kazi zao, wameblokiwa na pasipoti zao kwa sababu ya maneno ya kusikia. Acheni kusikia, kila mtu afate kilichompeleka. Kuweni waaminifu kwenye kazi, hata kama utachukia. Ukweli ndio huu nilokuambia. Comment tu hapo chini unapojisikia, vyovyote vile comment, lakini mimi nawapenda na wajali na wathamini, na ndio maana ni kazi yangu kuwaambia hapa. Asante sana kwa kuwa nami, usisahau kusubscribe hapo.